Ile chance vizuri, lakini kwa timu ambayo ina wachezaji ambao ni productive dhidi ya timu ambayo imekuzidi uwezo, chance moja mbili ni nyingi sana kwenye counter attack, unatakiwa utoe adhabu. Kwa hiyo kuna nyakati pia wachezaji wake huwa wanamwangusha. Huo ni moja ya ubora wake, kuweza kuset ile mechi moja moja, anajua kuapproach vizuri sana. Lakini kesi yangu mimi kwa JKT, kwa mfano Simba walivyocheza na Tabora, Tabora walifungwa ile mechi goli 3, sio? Baada ya ile mechi mimi nilienda kuandika kwa, nikasema kwa hichi ambacho wametuonesha Tabora, hichi ambacho wametuonesha Tabora, wana uwezo wa kuvuna alama dhidi ya timu yoyote kwenye ligi yetu. Na baada ya ile mechi Tabora akashinda mechi zote. Lakini JKT ikitokea wamepata matokeo dhidi ya timu yoyote, sina ubavu wa kusema kwamba wanaweza kuendelea kuvuna alama. Kwa ajili najua inawezekana sio kocha, lakini wachezaji wake wanakosa ile motivation, wanakosa ile desire ya kupambana. Mimi siamini kama JKT unajua wana wachezaji wabaya. Mfano angalia lile eneo lao la nyuma, watu wamemuimba sana hapa Nangu, lakini yule Edson Katanga ni serious center back.
Nangu. Katanga. Hatari.
Yule goalkeeper wao Yakubu ni goalkeeper mzuri. Wana yule fullback wao wa Kizanzibari yule Salum ni fullback mzuri. George wao ni fullback mzuri.
Wawa.
Wale viungo wao sijui kina Kapalata, kina Hassan Nasor, Msangi yule ni viungo wazuri tena wanaweza kupass vizuri.
Wazuri kabisa.
Kina Kichuya, kina Kada, wana yule kiungo wao winga wao namba 4, kina Dilunga, kina Ndemla, wana uwezo wa kushoot from distance.
Dilunga.
Huyu Tiko hapa nimetoka kumzungumzia
Gamba Matiko.
Gamba Matiko.
mzuri. Yule Edson Katanga, nani yule ambaye Boko, achana na Boko, Boko of course veteran huwezi kumninia hivyo, lakini yule center forward wao ambaye alikuwa hadi top scorer wa championship.
John Raphael Boko yuko mbele pale.
Unamzungumzia akiwa na JKT, akiwa na JKT alikuwa top scorer.
Eh, atamkumbuka yes.
Yes, kwa, yani unaona kabisa wana serious player, na hata kwenye huo mfumo wao kutaka kutumia Edward Songo, kutaka kutumia counter attack, wanao walinzi wazuri nyuma, wana viungo ambao wanaweza kupass mipira kwenye njia vizuri, kina Kapalata au kina Hassan Nasor, wana mawinga wenye speed, wana maforward wakati wenye nguvu.
Songo. Edward Songo.
Kwa hiyo wanashindwa wapi? Kwa hiyo dakika ya mwisho inapokuja ni kwamba ile group la wachezaji wa JKT nguvu ambayo wanaionyesha kwenye baadhi ya michezo hawaionyeshi kwenye mechi zote, wanachagua sehemu za kuonyesha desire yao ya kutaka kupata alama.
Okay, leo ni Tabora United dhidi ya Ken Gold kama ambavyo tumekuambia saa 8 kamili, mechi ya mapema hiyo, lakini itafuatiwa na mechi kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Namungo FC ambayo inachezwa saa 10 na robo, sambamba na mechi ya KMC na Young Africans ambayo inachezwa pia saa 10 na robo, alafu baadaye saa 1 usiku Kagera watakuwa uwanjani dhidi ya Fountain Gate. Sasa mechi ya KMC na Young Africans ni miongoni mwa mechi ambazo zitakuwa zinatazamwa kwa jicho la tatu, kwa sababu endapo Young Africans akifanikiwa kushinda atakuwa na anaingua Simba kileleni, si ndio?
Yeah, bila shaka.
Yes, na kama atapoteza katika mchezo huu basi pengine tuanze kuhesabu hapo gap la alama baina yao na vinara wa sasa wekundu wa Msimbazi Simba.
Gap la alama linazidi kuwa kubwa.
Na kama akitoka sare pia anapanda kileleni.
Lakini je, makocha wanasemaje?
Eh.
Hebu tumsikilize kocha Hamdi. Kocha Hamdi inaonekana bado yuko frustrated na mechi iliyopita. Msikilize hapa. Yaani
Haja move on.
inaonekana bado haja move on.
The fans want to win all the game, but believe me, also me, coach, and the players, they want to win all the game. So we will do everything to win this game because we really need 3 points. It's very difficult to play against a team who they play with one block team very, very back. The JKT, they play 80%, 90% like that, and they want only one thing, to make one counter attack to try to score one goal. So when we play against a team like that, we must to be patient, not be nervous. We must to keep the ball and prepare. And one time in the game, we will find a gap. So last game we are not lucky. We have many chances to score. Football sometimes is like that. We Can do everything. The ball not want to go inside the box. That's football. We must to accept that. But there's not will be happen two times, three times. And also the goalkeeper of JKT, he make a very good save. So bravo for him. And now we look about KMC, and we will do everything to win this game. And we agree with the again, we agree with the fans. They are not happy, but I repeat again, also us, we are not happy because we really want to win all the games. So we fight, we work very hard, and we will do everything for them, for the president of the club also. The player know what they have to do, and also in the future, if we are here to win titles, we are not here to joke. So they are not much to be worried, because only one game draw. We have got many, many games to play against, so everything is possible. It's not late, we have time, but also we must to do everything to win all the games.
Tunaelewa kwamba Yanga timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi, makocha wanalipwa hela nyingi, wana washabiki wengi, wana waandishi habari wengi. Kwa hiyo focus nyingi iko kwa Yanga. Sisi tunashiriki tu ligi kama mnavyoona wenyewe. Kama unavyosema wewe ni kweli, basi sisi wengine tusingeshiriki ligi. We have to be part of the league, na yani kila timu ina nafasi yake, any day chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo it's not a fix, lakini sisi tunaiamini timu yetu, tutakuja kupambana, whatever happens happens, lakini hatuwezi kuja hapa with premeditated thoughts thinking that just because wao wanafanya hivi wanafanya hivi basi automatically itakuwa vile. Huo ndio mtazamo wangu. It's not kama tuna respect Yanga, na respect sana, ndio maana nakwambia ni timu kubwa, wanalipwa hela nyingi wachezaji wao kushinda wachezaji wetu, makocha wao wanalipwa hela nyingi kushinda sisi, but end of the day mpira lazima udunde. You know, anything is possible. Tunaamini kwenye wachezaji wetu, tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri, so si tutapigana, and sometimes unaweza talent sio kila kitu, talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive na plays a part kwenye mchezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea, itatokea tu.
Kalmangonga Ongala. Kocha wa KMC
Amekukosha alivyoongea.
Amemaliza kila kitu.
Anaonekana mbona kama anaonekana anaenda uwanjani anajua kabisa kwamba si hapa tushakufa hapa.
Amekukosha maneno.
Lakini sasa tutafanyaje? Ndio tunatakiwa tuende huku.
Hamna, kasema hapo kwamba boli sio tu kwenye quality na maslahi, kwamba hivyo vyote Young Africans wanawazidi mpaka idadi ya waandishi. Ingawa sasa nilitegemea wanahabari waliokuwepo wangemuuliza waandishi wa idara ya habari ya Yanga au
Waandishi ya Yanga
Kwenye vyombo vya habari vingine.
Yaani ina maana haridhishi na department ya idara ya habari ya KMC ambayo iko na chukuchuku au kazungumzia nini?
au wa nje. Sio quality, sio quality, yeye anasema quantity.
Sijamuelewa.
Yanga wana waandishi wa habari wengi.
Wingi.
Sasa sijui akina Privadinho na kina Alikamu waliopo pale ndani ya idara ya habari Young Africans au kwenye muktadha upi? Hilo nafikiri ni swala ambalo siku nyingine anaweza akaja na majibu. Well,
Tunarudi hapa MC Paul Man.